Taarifa hiyo inatupa fursa ya kuelekea, tutazame katika kuelekea kutimiza mwaka mmoja tangu Rais Dr. John Magufuli aingie madarakani, na hii leo tunakuletea tukio muhimu la kiongozi huyo wakati akila kiapo cha kuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli na hapa nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu, kwa kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, bila upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli na hapa katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, lilikuwa ni tukio la kumbukumbu wakati rais wa serikali ya awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli akila kiapo cha kuwa rais wa serikali ya awamu ya tano mnamo tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2015. Kumbuka ni katika kuelekea kutimiza mwaka mmoja tarehe 5 mwezi Novemba mwaka huu 2016. Na moja kwa moja sasa ni mpe nafasi mwenzangu Grace Kingalamu ili aweze